Naam, na sasa tuelekee Wajir, mtazamaji, ambapo serikali inahimizwa kushughulikia kwa haraka tatizo la viwango vya juu vya utapiamlo katika kaunti ya Wajir. Mshirikishi wa halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na ukame katika kaunti hiyo Abdulahi Halakhe anasema kiwango cha utapiamlo kimefika asilimia 12 katika eneo hilo, huku idadi ya visa hivyo vikitarajiwa kuongezeka iwapo tatizo hilo halitashughulikiwa haraka. Na kama vile mwanahabari wetu Ibrahim Aden anavyotuarifu, hali hiyo ni mbaya, huku wanawake walio na ujauzito, akina mama wanaonyonyesha na watoto wakiathirika zaidi.
Wajir Magharibi, kaunti ya Wajir. Ingawa kuna mvua kubwa katika sehemu kadhaa humu nchini, ardhi hapa ni kavu. Mizoga ambayo hapo awali iliwakilisha maisha bado iko chini. Inawakilisha kifo, kifo ambacho sio tu cha maisha bali riziki ya watu wa Wajir. Hatma hiyo hiyo imewakumba wakazi wa Eldas na Wajir Kaskazini. Utapiamlo katika maeneo hayo umefikia asilimia 12 na hadi hiyo inatarajiwa kuongezeka.
Previously it was at 19%. It has now dropped to 12% because of the kind of recovery that we are doing. That doesn't mean that it is all over. 12% is still quite high. That is why measures are still in place to ensure we are managing those ones.
Utapiamlo katika maeneo hayo umefikia asilimia 12 na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Takriban wahasiriwa 200,000 wa ukame katika eneo hili wamehama kutoka vijijini kwenda mijini. Mama Habiba Abdi anatayarisha mtama kwa familia yake. Hiki ndicho chakula pekee ambacho familia yake inapata. Mama Habiba hata hivyo ni miongoni mwa wachache waliobahatika.
Waxaan codsanaynaa in lacagta nagula dara.
She is now saying that since the cost of living has become high, if the government can double for them, around 3,000 households who have been affected by the drought, and they come from the outskirts of the town.
Halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na ukame imesajili familia 147,000 zilizoathiriwa na ukame. Kati ya familia hizi 19,201 zinapokea shilingi 2700 kwa mwezi, huku wengine 127,799 wakihitaji msaada wa dharura.
The concept of free ranching nomadic pastoralism is no longer sustainable.